Wacha wewe, utatuvunjia hapa mlango, hata mishahara yetu haitoshi kulipisha hii kitu. Wewe unataka tupeleke mlango kwa fundi, unajua ipelekwe last wenu, unashinda ukipiga piga hapa.
Oh, pole kaka. Hujambo.
Si jambo. Wewe ni nani?
Mimi naitwa Zainabu.
Oh, sawa, ingia ingia ingia. Hata sauti yako vile inaongea ni ya Zainabu kweli. Sasa niambie Zainabu. Mimi ndio mbovu.
Nime sana.
Asante sana. Karibu sana, karibu sana. Ah, shida yako ni wewe ni rafiki wa familia ama ni labda matanga imetokea nyumbani ama kuna kitu harusi labda umekuja kutangaza msimamo?
Nimetoka mbali sana. Nimekuwa nikitafuta kazi tangu asubuhi.
Ehe.
Huku kazi yenye tu naweza pata nifanye, na sana sana ya nyumba. Na sasa juu nimekuwa nikitafuta kazi, nikasikia fununu hapa kunahitajika msichana wa kazi, na dada mmoja akanielekeza hapa.
So huyu Steve anatangazanga vitu kwa TV na radio na hatuambii. Imetangazwa ama ni kitu umesikia tu kwa mtu?
Sikusikia kwa redio.
Oh, wewe ni ule wa kupita tu alafu na
Sasa nilikuwa nikienda kila boma nikitafuta, alafu mmoja akanielekeza katika hii boma.
Oh. Oh, sasa hapa kazi mimi sitakwambia ati hakuna ama sitakwambia ati kazi iko. Mimi kitu nitakwambia ni sign up, wewe hapo nipatie namba. Sasa mimi mwenyewe nipige mimi maarifa yangu. Juu hapo ukisema kuongea na mtozi. Mtozi ni mtu kisirani. Jamaa bugana bwana, sijui ameelewa Tanzania ama sijui mtu hapa ama sijui wapi. Jamaa kuna Kiswahili bwana. Sasa wache ni wewe nipatie namba ndio tutaongea. Ah, ngoja kwanza. Esenje. Taka moja tu nakupigia. Moja, haki tafadhali Esenje moja tu nakupigia. Mseme mtoto wa Mateko anaringa juu yako Nairobi. Nakupigia. Tafadhali tu nakupigia. Sawa. 07 7 Eh?
22,
22. Unaogopa? Kwani si namba yako? Si namba yako 0722 96
95, 10, 51.
10 51 62. Sawa. Acha nipige nione kama inaingia. Ah. Kumbe hata sina credit. Wacha ni save sign up, si ndio?
Ndio.
Sign up. Sign up. Sawa. Mimi sitakwambia tu nini, mimi ndakutafuta. Mimi mwenyewe ndo. Unasema kazi ya usiku naweza?
Usiniangushe kwa sababu mimi ni yatima, wazazi wangu waliniacha mimi na kakangu mwaka jana.
Siwezi. Oh.
Sasa kakangu na yeye ni ule mtu wa kulewa, anavuta bangi sana.
Ai.
Yeye akipata pesa, yeye anaenda anashiba, pesa anaitumia kulewa, kuvuta bangi.
Ngoja kwanza tunyamaze hapo.
Ananinyanyasa sana.
Ai, napitia shida sana.
Hata jana alininyima chakula, akanifukuza nyumbani, ananitisha, sina amani. Nahisi tu kufuata tu wazazi wangu. Hata sina mahali pa kulala. Jana usiku alinitetesha, akanigombanisha. Nahofia kurudi nyumbani. Mimi nahofia hata anaweza nikatakata na panga, anavuta bangi na sioni nikiishi hapo kwetu.
Usihofie. Usijali. Sasa usijali.
Hata nimekatiza masomo yangu, natafuta tu karo. Natamani kuendelea na masomo niwe daktari, lakini nahofia ndoto yangu inaweza
Usiongee hivyo, usiongee hivyo. Mimi ni mtu nakuanga na machozi hapa. Machozi yangu inakuanga mbele sana. Ndio nifanya hata mimi nianze kumwaka, si vizuri. Sasa kitu tutafanya, mimi nikikwambia ukutane na Steve mwenyewe, huyu jamaa ni mtu wa noguzi, ni mtu wa focus, ni mtu wa introduction, contraption of contribution, ni mtu anakuchanganya tunashindwa anaongea nini, anaongea.
jaribu kuongea na yeye sababu hata sina mahali pa kulala.
Mimi ndo haina shida, haina shida. Mimi ndio huwa nawezana na huyu jamaa. So wewe nataka kufanya hivi, uende kabla aingie. Juu akiingia hata mimi naweza kuja kwenyu ni huko penye unasema wewe ni yatima nitafute kazi. Juu jamaa ni useless. Ni useless kabisa. Jamani hana hata roho. Kazi hivi.
Anaweza rudi by saa 12 sababu hata sina mahali pa kulala.
Oh jamaa julikani. Una mahali pa kulala?
Nilikuwa nadhania nitabahatika nipate kazi angalau nilale huku. Sasa hata sijui.
Una mahali pa kulala?
Jana nililala jikoni kwetu na haina mabati nikanyeshewa. Hata nahisi ni kama niko mgonjwa.
Hujui pa kulala leo?
Sijui. Usiniangushe.
Sawa, enda tu leo. Leo tafuta pa kulala lakini kuanzia takutafuta.
Sawa, asante kaka.
Takutafuta. Sawa, sawa Zainabu. Good night. Rest in peace. Farewell.
Goodbye. We miss you. Mtoto hana pa kulala bwana. Shit. Mtoto hana pa kulala. Angelala kwangu leo bwana. Mungu ulinipea mtozi mgani huyu Steve? Steve. Steve unajua angeelewa. Nikuja hata na huyu msichana hapo. Mimi hata niolee hapa. Mtoto hakuna Kiswahili safi. Steve, Mungu ulinipatia nini? Ai, mtoto hana pa kulala leo. Yaani leo hana pa kulala. Huyu ni rika yangu bwana. Tofauti ni Kiswahili. Steve, Steve wewe. Mungu unipatie mtoto mgani Steve?